Amen. Pia kuna kijana wetu Hagai, kijana wetu huyu ni kijana. Hebu simama kijana. Naomba kidogo fundi mitambo unaweza ukanipunguzia tu tafrija hiyo. Huyu ni kijana kabisa. Kikawaida huyu kijana unaweza ukasema kwamba bado ni mtoto. Bado ni mtoto. Lakini amekamatwa na Yesu pamoja na utoto wake, anamtumikia Mungu. Yuko vizuri mno. Pigieni makofi kijana huyu. Yuko vizuri mno, anamtumikia Mungu. Ameacha kazi zake huko kwa ajili ya kutuletea habari njema mahali hapa Ndono. Wewe ukikataa siku ya hukumu mbele za Mungu, huyu kijana akisimama kwamba nilihubiri Ndono, usijitetee, hauna cha kujitetea kama huyu kijana atasimama kwamba nilisimama Ndono, nilienda kwa gharama zangu Ndono nikahubiri, halafu mkakataa, huyu kijana atakushuta. Kwa Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana fundi mitambo, mtumishi wa Mungu Elia kutoka Maswanya. Mungu akubariki. Pigieni makofi huyu kijana. Amen. Barikiwe sana. Nisiache nisiwasahabu vijana wa Uima ambao wametuwezesha kwenye vyombo vya muziki. Mungu awabariki sana kijana. Mungu akubariki sana. Tupungie mkono tu namna hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia tusisahau kumshukuru Mama Amos ambaye ndio anayeilea huduma ya Amos kabisa. Ingekuwa wanawake wengine ingekuwa ni shida kumwachia siku 3 anaacha mji anakuja hapa, ingekuwa ni shida. Mama, Mungu akubariki sana. Kabisa, Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukubariki na kutia nguvu, endelee kuitunza huduma iliyomo kwa mume wako. Kwa kusema haya, watu wa Mungu, Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Pigeni vigelegele kwa ajili ya Yesu. Na semina yetu hapa itaishia hapa, tena tutajulisha kwa sababu injili ni ya muda wote. Mungu akisema tuilete hapa tena tunaileta hapa muda wote. Mtu wa Ndono, wewe ukiona tena kuna hema hapa tumeliweka, wewe njoo tusikilize tu, maana ni muda wote tuko mahali hapa. Na ninaishukuru serikali yetu ya Ndono, haina longolongo, haina dini, inaruhusu kwa mambo ya amani, inaruhusu, tuliko free. Mungu awabariki sana watendaji wenye viti. Mungu awabariki sana viongozi wote na wajumbe wote. Mungu awabariki sana watu wa Ndono kutupa kibali hiki cha kuwa mahali hapa kulinena neno la Mungu mahali hapa. Serikali hapa Ndono, Mungu awabariki sana popote pale mlipo. Mungu awabariki sana, na ninaendelea kuwaombea sana, ninaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema haya sasa, niombe sasa, nimepewa kwa kuhitimisha. Tusimame kanisa la Mungu.